اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Penzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shaban, ama siku ya leo mnaona hapa mbele kuna mzigo. Mzigo mnashangaa imekuwaje, au mchawi kakamatwa huko yuko hapa leo nataka kuja kumbuliwa. Watukufu wa Islam, kuna mzigo hapa, tutawaeleza ni nini kiufupi. Kwanza imekuwaje, mnaweza mkaona dalili, lakini tutawafahamisha inshallah taala. Leo nipo na Alhabibi Hamisi Kimaka. Mkisikia ile msimamizi wa vipindi Hamisi Kimaka, ndio huyu mwamba huyu hapo, mashaallah taala, mratibu wa vipindi kwenye masala ya dua na mambo mbalimbali. Alhamdulillah wal minna, tuko naye katika shughuli zetu. Shamisi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, naona umeghibta, yani umetoweka sana, lakini alhamdulillah uonekani kwenye kamera, bize kweli kweli, lakini alhamdulillah leo tumekutana kwa jambo maalum.
Inshallah. Mashaallah, sahihi.
Sheikh Hamisi bwana, sisi tumepokea huu mzigo huu.
Sawa.
Huu mzigo haujatoka Omani, maana watu wakijua mzigo tunajua umetoka nje. Haujatoka Qatar, haujatoka Dubai, haujatoka Uingereza. Ni mzigo wa nguo. Mzigo wa nguo, watukufu wa Islamu. Hizi ni nguo za kina mama. Hapa kuna mitandio kadhaa, sijui 20 na ngapi, sijui kuna madera humu, sijui yako 20 na ngapi, sijui mabaibui. Ala kuli hali hatutaki kuyachambua, ila lengo la kuyaweka hapa kulikuwa hakuna sababu ya kuyaleta hapa bwana Sheikh Hamisi, lakini sababu iliyotufanya tuje hapa, tukiwa katika vipindi vyetu mara nyingi watu huwa tunawaeleza, tunawaambia jamani, ukiona kanzu wewe na matobo mawili kwako ni aibu kuivaa, mwenzako anavaa kanzu yenye matobo matatu. Ukiona kofia kwako imechooka uzi upande mmoja haifai kuvaa, mwenzio anatembea kichwa wazi, na maana nguvu ya kununua kofia hana. Ukijiona unapea wengine wana library ya nguo bwana Sheikh.
Sawa.
Yaani mfano unakuta chumba hichi ni kidogo hichi, lakini zimepangana kabisa, yaani kwamba ana uwezo wa kuvaa kanzu kwa muda wa miezi mitatu hajairudia ile ambayo alioivaa mwanzo.
Sahihi. Sahihi.
Watu wako hivyo Sheikh. Na kwenye viatu hivyo hivyo, kuna mtu anavaa viatu mara nyingine mpaka mwaka unakatika kile alichokivaa mwaka jana hajakirudia.
Hajakirudia.
Yaani watu katika maisha mtu anaishi zaidi ya miaka 5 kiatu kimevaliwa mara mbili tu.
Mwambie.
Yaani akikivaa hicho arudii tena.
Allahu Akbar.
Watu wamewaneemesha neema kama hizo Sheikh. Sasa kuna watu viatu chake utakikuta baba mmoja mama tofauti. Nikisema hivyo Sheikh Hamisi unanifahamu uzuri kweli kweli.
Sahihi.
Yaani kwamba huku blue huku nyekundu, alimradi tu ajistiri unyayo wako usikanyage ardhini.
Ardhi.
Sasa watukufu wa Islam, jambo la kwanza sisi kwanza tumetaka kufanya shukurani. Mama yetu kipenzi, si mbaya hata nikimtaja jina kwa sababu ni mama yangu kipenzi Bi Mariam, kutokea pale Unguja, mashallah.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri, Mwenyezi Mungu akuingize peponi, Mwenyezi Mungu akuondoshe maradhi, Mwenyezi Mungu akukinge na wabaya, Mwenyezi Mungu akukinge na mahasidi, akukinge na madhalimu.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabb. Amin ya rabb.
Ikawe kafara nguo hizi ya kuondosha maradhi uliyokuwa nayo kama unayo maradhi.
Amin ya Amin ya rabb.
Ikawe kafara Mwenyezi Mungu akuvishe vazi la uchamungu.
Amin ya rabb.
Kwenda kuwavisha watu hawa mavazi haya, basi Mwenyezi Mungu akuvishe vazi la uchamungu.
Amin ya rabb.
Mwenyezi Mungu akuvishe mavazi mazuri peponi.
Amin ya rabb.
Mwenyezi Mungu akukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ajalie siku ya kutokwa na roho yako basi utamke shahada. Allah akupe husnul khatima.
Amin ya rabb. Amin ya rabb.
Watukufu wa Islam, tumuombea dua huyu mama na sisi wengine tunatakiwa tuige kwenye hili. Tumefahamiana Sheikh Hamisi. Hili si jambo dogo. Kutoa ujue ni hali ya uchamungu.
Bila shaka.
Wallahi kuna mtu anaona bora kapige moto hizi kabisa.
Sahihi. Wako wengi.
Anamwita mfanyakazi, msafishe safishe hizi nguo, piga moto pale.
Lakini ile roho ya kusema hii mbona mimi sawa, naweza nikaona haya kuvaa, lakini mbona mwingine, na sio mpaka ukivaa ukione haya umbana, kuna vingine mpya huko.
Ndio. Ndio sahihi.
Hizi nguo unazoziona zingine humu mpya hazijavaliwa, alhamdulillah. Kama zimevaliwa sio mara moja mara mbili, zingine ni mpya. Ni ile moyo na raghba na shauku, mtu anaona hichi kitu kitawafaa ndugu zangu.
Sahihi.
Na ujue katika maisha ya Sheikh Hamisi, ujui nini kitachoenda kukuokoa na moto wa Jahannam.
Sahihi.
Unaweza ukaenda na sala zako, na funga zako, na saumu zako, na hija yako yote ikaekwa kando pale, ukaenda na jambo moja tu, kaamba bwana, kuna siku ulimnywesha mtu maji, alikuwa na kiu, akakuomba shilingi 500.
Sahihi.
Basi walivyokuomba tu akamwambia bwana, shida 500, wewe hukuuliza maswali, ukachukua 500 ile ukampa kwa ajili ya Allah. Kumbe alienda kununua maji bwana, akanywa, akashukuru, akakuombea dua. Basi saa nyingine maji yale ndio ikawa sababu ya wewe kuingia peponi.
Ni kwa sababu kuingia peponi.
Katika yale saumu yako, zaka yako, sio nini, ikawa sababu ya kulipa madeni ya watu uliowakosea yote, ikabakia tu ile, subhanallah, ile tu uliomnyosha mtu maji ndio ikawa ni sababu ya kukuingiza peponi.
Allahu ile tu ambayo Allahu
Sasa kwa ajili hiyo nimekuita Sheikh Hamisi hapa tujumuike pamoja. Kama una chochote cha kumwambia mtazamaji, ndugu yetu anayotufuatilia hivi sasa, wako waliokuwa ndani ya nchi, nje ya nchi, hatukupasa kuja kuleta hapa, na uzuri kwamba tutakaowapa hatuwawapi kwa kamera hii, tumeleta tu hapa kuonyesha kwamba kuhamasisha na kumwambia Bi Mariam mzigo umefanyeje, umefika, alhamdulillah, tena umefika mzigo, ili kama ni kumfahamisha tu kwamba mzigo umefika, nimeupokea na wahitaji.
Sahihi, mashallah. Kama kuhamasisha watu.
Mpaka anapozungumza hapa nasema hizi nguo kama zimeisha, yaani anazungumza kama zimefanyaje, watu niliwapigia na kwamba mimi nakuja, mimi nakuja, mimi nakuja, mimi nakuja.
Ndio, sahihi. Imeisha.
Ibshiru, mama yangu, jibashirie kheri, ile kheri uliyoituma imewafikia wale wahusika. Sasa Sheikh Hamisi, kama una la kuongezea katika hili na kuambia waumini chochote, basi mimi niseme useme japo jambo katika hili inshallah taala.
Shehe wangu mimi ninayo machache ya kuongea, sababu niruhusu niongee, lakini kubwa zaidi kwamba yale uliongea wewe ni yametosha, isipokuwa tu wengi walizani kwamba sisi tunapokea tu misaada ya chakula kama vile tunavyofanya katika miezi hii ya Ramadhani, mfungo tatu ujao tunapokea vyakula tunawagea wale ambao wanastahiki, lakini pia tumewakumbusha kumbe sio vyakula tu, vinahitajika mpaka vitu kama hivi, nguo na mfano wa hivyo, unaona, sababu sisi alhamdulillah tuko katika sehemu ambazo watu wanapatambua hapa katika hali ya kuweza, yani kama taasisi ambayo tunaweza watu kuwapa huduma mbalimbali, unaona.
Naam. Naam. Mashaallah. Naam, naam. Ndio. Mashaallah. Mashaallah. Ndio, ndio.
Kwa kila mtu ambaye atatoa wazo lake la kuleta hapa, iwe nguo ya kitu fulani, sisi tutalifanya kazi na watu wapo wa kuhitaji huo msaada, unaona.
Ndio.
Huyu ameleta nguo, ni wazo ambalo amelifikiria yeye binafsi, lakini mtu mwingine kesho anaweza akaleta kitu kingine, akaleta ndoo za maji, sisi tutazipokea bila shaka, kwa vile ni matumizi ya wanadamu, tutawafikishia wale ambao wanaweza kuhitaji.
Mashaallah. Ndio, ndio. Zika mashaallah. Wahitaji.
Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea kwamba mlango uko wazi, kila mwenye wazo lake ya kusema hichi nikipeleka sehemu ile itakuwa sababu ya kuwafikia wale ambao wanyonge, basi tutawafikishia. Ni hilo tu mwalimu wangu, sina lingine ya kuongeza inshallah.
Alhamdulillah tumestafidi. Huenda saa ingine hili nisingelikumbuka kwenu. Wanasema kweli kidole kimoja akivunji chawa. Huu msemo ni wa Kiswahili, ukiona kama ni wa kipumbavu, lakini ndani mwe una tija na una fawaidu. Tena fawaidu kathir, faida nyingi sana. Watukufu wa Islam na hata msiokuwa Waislamu, huu msaada unaweza ukatoa hata kama wewe sio Muislamu, uenda una nguo zako. Naam, kuna mabinti wanatembea maskini ya Mungu, hata kujitanda ule mtandio mtu hana, nguo ya heshima ile kuvaa mtu hana. Sasa kwa ajili hiyo Sheikh asema kwamba si hela tu, maana tumezoea sisi kuchukua labda pesa kununua mchele kuwapelekea mayatima, wajane na wahitaji. Shafahamu vizuri eh? Yuko ndugu yetu mmoja anatuletea chakula shekhe cha mikate, na simtaji jina.
Mashallah.
Naam, anatuletea mikate shekhe, kila ikifika baada ya wiki, mara nyingine katikati ya wiki, kwa wiki anatuletea mikate zaidi ya 100. Alhamdulillah, watu wanashukuru.
Sahihi.
Moja katika majumba wanaopelekewa shekhe, laiti kama ingelikuwa zile dua mwenyewe anazisikia hata machozi angekopa anaangusha, sema da, yani mkate mtu no. Lakini wewe hujui, sisi ndio tunajua kwa sababu tunakutana na wale walengwa. Sasa shekhe kama alivyosema, unaweza kuona hizi ndoo za maji hizi hazifai, zimechakaa, mimi nataka nizitupe au nizipige moto.
Shekhe, tuletee, tutawapelekea wahitaji nguo hizi, na si lazima tu mpaka uivae ichakae, nunua. Unaweza kununua hata mpya shekhe, kwenda kununua mabaibui yako 10. Maalim Shabani, naomba nipelekee sadaka yangu hiyo, iwe ni kafara ya maradhi, iwe ni kafara ya asbabi na kwa ngumu, kafara ya hasadi, unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka.
Sahihi.
Na angalia Mungu, Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwingi wa fadhila na rahma, kwamba kutoa sadaka kama ingelikuwa tumekamiwa tu lazima pesa tu, tungekwama sana.
Aha. Sahihi, sahihi.
Mpaka unaambia yule mtu akapita barabarani akatoa tujiwe au kitu au miba au mti umekaa vibaya akaeka pembeni, huyu mtu anahesabika akatoa nini?
Miba. Katoa sadaka.
Akatoa sadaka.
Mashaallah. Sahihi.
Mpaka kuna hadithi ya Mtume sasa anasema mtu kumsaidia mzigo wake ukamwekea juu ya mnyama wake. Mshanifahamu vizuri eh?
Sahihi.
Pia ni sadaka. Kwa sasa, kwa sababu hatutumii sana wanyama, ukamsaidia mtu ukamwekea, labda ukamtwisha mtu mzigo, bali nisaidie kunitwisha, ukamtwisha yeye mwenyewe au ukamtwisha katika chombo chake au sehemu kadha wa kadha, ni sadaka. Iwaje wewe uende dukani ununue nguo mbili tatu ukatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio tunapata kama kile kisa cha yule bwana anasema laukana jadidan, laukana baidan, laukana kamilan.
Baid. Sahihi.
Atamkishwa shahada yeye anasema maneno haya, laukana jadida, laukana jadida. Yale malipo anayaona na kashafunguliwa ule mlango wake wa kheri aliyofanya, anatamkishwa shahada anasema laukana jadidan, laukana jadida, laiti ingelikuwa mpya.
Sahihi.
Alimstiri mtu kwa nguo tu.
Mashaallah.
Iwaje nguo hizi zaidi ya 30 nao wanaenda kuvaa zaidi ya watu kadhaa.
Kama hizi au.
Si jambo dogo hili, hili ni jambo kubwa. Kwa ajili hiyo tunawakumbusha ndugu zangu, inawezekana umejisahau, una rundo la nguo lipo ndani halitumiki, shekhe, itume tuwapelekee wahitaji, Allah atakulipa, hujui nini kitakacho kuingiza janna. Mimi nafikiri Sheikh Hamisi ilikuwa tu ni kuwakumbusha ndugu zetu katika imani, na hata kama wasiokuwa katika imani, sisi tunawapelekea wahitaji, na kadiri jambo litakavyokuwa kubwa, ina maana litakuwa tunawapelekea watu kwa wingi, kwa wingi zaidi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tulikopo tunataka tukukumbushe na hilo, na tulikuwa tunataka kufanya shukurani pia kumfahamisha mama yetu kwamba mzigo tumeupokea alhamdulillah kama unavyouona, na insha Allah taala amenipa ahadi bwana huyu, ameniambia bwana, najivutavuta muda mchache nikiwa tayari nitakwambia uje uchukue tena.
Aha, ndio. Mashaallah.
Kipindi nilipopokea tu mzigo akasema ikiwa tayari tu nitampigia, kuna ndugu yangu kule Unguja.
Ndio, ndio.
Akasema nitampigia yule bwana aje achukue akutumie huo mzigo.
Allah amfanyie wepesi.
Mwenyezi Mungu amfanyie sahala na amkinge kila aina ya balaa, na ajalie Mwenyezi Mungu ampe husnul khatima.
Amin.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, sisi hatuna la ziada, ni hilo tulitaka tuseme tu kwa uchache, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, hapa kuliani kwangu au pembezoni kwangu au niliyekuwa naye hapa ni Maalim Hamisi Ibn Kimaka, ndo msimamizi na mratibu wa vipindi hapa Ummu Shifa, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Sote kwa ujumla wetu kuna kutakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.